Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wasikilizaji wapendwa, nawapenda sana. Mimi ni Askofu Victor Thaddeus Chisanga, mhudumu katika huduma hii ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai mpya ni ujumbe mpya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na leo ujumbe mpya ni nini? Ujumbe mpya wa leo umepewa kichwa cha habari, kukua kiroho ni nini? Ni kama swali, kukua kiroho ni nini? Hili swali ni msingi sana, kwa sababu watu wengi wameelewa maana ya kukua kiroho katika namna tofauti kabisa. Tuchukue mfano ambao ni mwepesi sana. Wengi wanadhani kukua kiroho ni pale ambapo mshirika alikuwa mwongofu mpya, alafu akawa mchungaji, akawa shemasi, akawa mzee wa kanisa, akawa mchungaji, akawa askofu, mpaka akawa askofu mkuu, kwamba huko ndio kukua kiroho. No, wala sio. Unaweza ukamkuta mtu ni askofu mkuu kabisa, lakini kiroho ni mchanga, tena mara nyingine ni yai ambayo wala halijaanguliwa. Maana yake yai ni Mkristo wa mwilini, kuanguliwa ni kutoka mwilini kuingia rohoni. Yaani bado yuko mwilini, hajaishi rohoni, na huku ni askofu mkuu. Kwa hiyo hajawa hata katika ngazi ya kuwa Mkristo mchanga. Maana tutaona mchanga ni nani? Mkristo mchanga ndio yukoje? Kuna maskofu sio hata ni wachanga, ni mayai kabisa. Mayai ya kuku au mayai ya ndege hayajaanguliwa bado, na ni maaskofu, kama sio maaskofu wakuu kabisa. Wachungaji ndio acha rukuki. Kwa hiyo naomba tutulie hapa. Anasema divai mpya katika kiriba kipya. Haya mafundisho hayawezi kuwa katika makanisa makuu, hayawezi kuruhusiwa. Angalia ilivyokaa, haliwezi kuruhusiwa kwenye makanisa makuu. Waambie kukua kiroho sio kutoka mshirika mwongofu mpya kuingia awe shemasi, awe mzee wa kanisa, awe mchungaji, awe askofu, askofu ndio kuwa kila, useme sio. Hawezi kukuelewa, watasema ndio wenyewe, wakati actually by far not. Sasa hebu tuangalie kukua kiroho ni nini. Hebu tuanze kabisa ngazi ya kwanza kabisa ya pagani, wale ambao hawajaokoka, wale watu ambao hawajaokoka wanaitwa pagani au samaki wa baharini, hawajavuliwa. Petro aliambiwa utavua watu, acha kuvua samaki. Kwa hiyo wanadamu ambao bado hawajaokolewa ni samaki wa baharini. Waliookolewa ni lakini wako mwilini, ni samaki waliovuliwa, wako nchi kavu na wanarukaruka kwa matumbo yao, wanataka kurudi baharini. Wakishindwa kurudi baharini wanakufa. Wakifa ndio wanabadilika kuwa ndege wa anga. Ndege wa anga ndio Wakristo rohoni. Lakini samaki ambaye amevuliwa na bado anarukaruka kutaka kurudi baharini ni Mkristo ambaye ameokoka, lakini bado yuko mwilini, bado anapenda kula. Ndio kutambaa kwa matumbo. Kutambaa kwa matumbo maana yake kuishi kwa kula. Tumbo ni ulaji, Mungu tumbo. Kwa hiyo wale wanaorukaruka samaki wamevuliwa na rukaruka, wanatambaa kwa matumbo, wanataka kurudi baharini, ni Wakristo ambao wameokoka, lakini wanataka kurudi katika kwenye ulaji, hawataki kwenda Kanani, hawataki kwenda kwa wafungaji. Kanani ni maisha ya rohoni, wafungaji ndio wako Kanani. Wakristo ambao wameokoka lakini si wafungaji, ni walaji, ni walafi, wako jangwani. Na wale ambao hawajaokoka kabisa ni wapagani, wako Misri. Lazima wavuliwe kupitia bahari ya Shamu, samaki wamevuliwa, waje nchi kavu jangwani, ni Wakristo rohoni. Alafu wajifunze kufunga pale maisha ya jangwani. Wenye kushindwa wamezwe jangwani na ardhi. Ni wale Wakristo ambao wamegoma kabisa kufunga, na ni maskofu, ni wachungaji, ni washirika wa miaka miaka, lakini si wafungaji, wanakula kiitwapo leo, wameshafukiwa jangwani. Lakini wale ambao ni wafungaji tayari wameshavuka mto Jordan, wako Canaan, nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi yake maisha ya ahadi. Maisha ya ahadi ni maisha ya rohoni. Maisha ya mwilini sio maisha ya ahadi. No. Wala upagani, maisha ya upagani sio maisha ya ahadi. Maisha ya ahadi ni maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ndio maisha ya Canaan. Maisha ya mwilini ni maisha ya jangwani. Na maisha ya upaganini ni maisha ya jangwa ya Misri. Ndio maana yake. Kwa hiyo tunazungumza kukua kiroho ni nini? Kwamba wapagani kwa kuwa bado hawajaamini na hivyo bado hawajazaliwa kiroho, hawamo miongoni mwa Wakristo wenye uwezo wa kukua kiroho. Hawajazaliwa bado. Utakuwaje wakati hujazaliwa?
Utakuwaje bado hujazaliwa? Hujazaliwa bado. Kwa wapagani hawamo kwenye kategori ya kukua kiroho, hawamo. Kundi la pili, Wakristo wa mwilini ni wale walioko jangwani. Wapagani wako Misri. Kundi la pili ni Wakristo wa mwilini, hao walioko jangwani. Wamekwisha kuvuliwa, lakini bado wanakula kila siku, hawafungi hata siku moja kwa juma. Kwa maana hata Farisayo yule mzembe alisema mimi nafunga mara mbili kwa juma, lakini wa mwilini sawa sawa hawafungi hata siku moja kwa juma. Kwa sema Wakristo wa mwilini wale waliomwamini Kristo kwa vinywa vyao, kwa maneno, lakini si kwa matendo. Kumwamini Kristo kwa matendo ni kujikana. Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili, wamejikana. Ukitaka kunifuata ujikane, ujituke msalaba unifuate. Kwa hiyo Kristo Yesu wameusulubisha mwili kwa kufunga. Ukitaka kunifuata ujikane kwa kufunga, ujikane, ubebe msalaba, uwe mfungaji. Ndio hapo unapokuwa umemwamini Kristo kwa matendo. Lakini kama umemwamini Kristo lakini hufungi, husulubishe mwili, hujikani, huchakazi utu wa nje, Basi huvui utu wa kale, basi anasema wewe ni Mkristo wa mwilini tu. Kwa hiyo hapa ndio narudia kwamba Wakristo wa mwilini wale waliomwamini Kristo kwa vinywa au maneno yao, lakini si kwa matendo. Yaani si kwa kujikana, si kwa kusulubisha mwili, si kwa kufanya agano na Kristo kwa dhabihu. Ni pale katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5 anasema mcha Mungu ni nani? Yani mtakatifu ni nani? Mcha Mungu ni nani? Nikusanyeni wacha Mungu wangu wakoje? Wamefanya agano na Kristo kwa dhabihu, kwa kufunga. Dhabihu ni kufunga, sio fedha, sio agano. Hawajafanya agano kwa fedha, hapana. Wamefanya agano kwa dhabihu, kwa kufunga. Agano kwa kufunga ni vipi? Ni pale utakaposema mimi kila Jumatano nitafunga, ni agano na Mungu. Mimi kila Jumatano na Jumamosi nitafunga, ni siku mbili za kufunga, ni agano na Mungu. Kwa hiyo hizo agano zinakwenda mpaka siku 7. Kuna ambao wana agano ya siku moja tu kwa juma, kuna wale ambao wana agano ya siku moja tu kwa juma, na wale ambao wana agano la siku, kuna wale ambao wana agano la siku zote 7 kwa juma. Tangu agano la siku moja kwa juma mpaka agano la siku zote kwa juma. Samahani, kuna watu wanapiga kelele, ndio maana kidogo hapo kumekuwa na mshtuko fulani. Samahani, tunaendelea. Kwa hiyo tunasema kwamba tuko sasa kwenye Wakristo wa mwilini. Wapagani tunaona kwamba hawamo kwenye hesabu ya watu kukosa. Na Wakristo wa mwilini je? Wakristo wa mwilini ni wanafanana na mayai yaliyotagwa lakini hayajaanguliwa bado. Kwa hiyo bado wako mwilini. Mwili ni yai. Kutoka kwenye yai uwe kifaranga ndio kutoka mwilini kuingia rohoni. Sasa kifaranga kichanga ndio Wakristo wachanga. Mkristo mchanga ni yupi? Ndio ambaye anafunga siku moja kwa juma mpaka siku mbili kwa juma kama Farisayo alivyofunga. Mimi Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Yule alikuwa mchanga, huku na huku ni askofu, ni mchungaji. Ndio maana Yesu akasema haki zenu ninyi watumishi zisipozidi haki za mwenzenu. Yule Farisayo yule anayefunga siku moja mpaka siku mbili kwa juma anasema hamuna ufalme wa Mungu. Ni pale katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 11 na 12. Anasema wazi, mimi si kama Farisayo, kama mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Lakini katika Yohana, anza katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 20, Yesu anasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo na waandishi hakuna mbingu. Yaani tusipofunga zaidi ya Mafarisayo hakuna mbingu. Ni nani? Watumishi tunaambiwa. Hasa watumishi ndio tunaambiwa sana. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo Wakristo wa mwilini wale wasiomwamini Kristo wale waliomwamini Kristo, Wakristo wa mwilini ni wale waliomwamini Kristo kwa vinywa au maneno yao, lakini si kwa matendo. Si kwa matendo. Ni mfano wa mayai yaliyotagwa lakini bado kuanguliwa yawe japo vifaranga. Mayai haya yasipoatamiwa huvia na kubakia vivyo hivyo milele yao yote. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mayai yaliyovia hayakui Bali huoza ndani kwa ndani. Ndio walivyo Wakristo wa mwilini, wale ambao hawafungi, wameoza ndani kwa ndani, wamekufa na kuoza ndani kwa ndani, hawakui bali hubakia najisi milele yao yote. Wakristo ambao hawafungi wanabakia najisi milele yote. Hawajaanguliwa bado, ni mayai yaliyovia. Na yai yaliyovia ukigonga tu hivi, ukiona nje ni yai zuri sana. Mkristo mwilini ukimwona kwa nje, vizuri sana, lakini gonga tu hivi, yani aguso na jaribu, katoboke tu kae, harufu itakayotoka pale hukai. Harufu ya yai iliyovia hukai. Yani Wakristo wa mwilini ukimgusa tu, nataka nikwambie majibu utakayoyapata, utakoma ubishi. Utajiuliza, hivi ameokoka kweli? Ameokoka, lakini ni wokovu wa kukiri kwa vinywa, sio matendo. Wanakiri kwa vinywa vyao, kwa matendo wako mbali na mimi. Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Hawa hawajausulubisha mwili kwa mifungo. Wanajiita ni Wakristo, lakini hawajausulubisha mwili. Galatia 5:24. Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Hawa wameufuga mwili. Kwa hiyo sio Wakristo Yesu. Wakristo wote ambao wamefuga mwili. Kufuga mwili ni wazi, sasa mtajua kwa matendo yao. Wana mavitambi, wamenenepa sana. Wakristo wa rohoni sio wanene wanene, kwa sababu wanafunga funga, wameusulubisha mwili, wamechakaza utu wa nje ili wa ndani ufanywe upya. Wamejikana, wameshiriki mateso ya Kristo, ni kufunga. Ndivyo alivyo Wakristo mwilini. Imetubidi kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi, wanashiriki dhiki nyingi. Ndivyo Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 20. Ndivyo ilivyo, ndio alivyo Wakristo wa rohoni. Lakini wa mwilini hawako hivyo. Wanaishi kwa anasa. Wanakula funga funga. Mimi sifungi bila sababu. Wengine wanafunga funga ovyo ovyo, hawana sababu. Hawana sababu. Wakati hata kusoma Biblia kikweli kweli anasema kwamba kula mwili wa Kristo ni kusoma Biblia ukiwa umefunga, ndio kula mwili wa Kristo. Lakini kila mavyakula ya asili na vinywaji vya asili ukanywa, umejaza mwili wa asili na damu ya asili umejaza. Sasa lakini ukifunga unajaza mwili wa roho na damu ya roho. Ndio. Kwa hiyo hapa tunasemaje? Labda nisome vizuri moja kwa moja kwamba Wakristo wa mwilini, wale wasiomwamini, wale wanaomwamini Kristo kwa vinywa au maneno tu, lakini si kwa matendo, yani si mfungaji, ni mfano wa mayai yaliyotagwa lakini bado bado kuanguliwa yawe japo vifaranga. Mayai haya yasipoatamiwa huvia na kubakia hivyo milele yao yote. Kwa maneno mengine, mayai yaliyovia hayakui bali huoza ndani kwa ndani. Ndivyo walivyo Wakristo wa mwilini, wale ambao hawafungi, wanakula siku zote 7 kwa juma, hawakui bali hubakia najisi mbele za Mungu milele yao yote. Mungu amesema nisishirikishe mambo. Tunazungumza kukua kiroho ni nini? Haya. Sasa mtu yote ambaye mpaka amekuwa askofu mchungaji bado yuko ngazi hivi, ni uongo mtupu. Hakui. Ni mayai tu. Haya, tunakwenda ngazi ya tatu. Lakini Wakristo wa rohoni, wale waliomwamini Kristo kwa matendo, yani kwa kufanya agano la kujikana, kufanya agano na Kristo, agano la kujikana kwa kujitwika msalaba wa mifungo ya dhabihu moja idumuyo hata milele. Hao ndio miongoni mwa Wakristo wenye uwezo wa kukua kiroho. Naomba nirudie. Lakini Wakristo wa rohoni, wale waliomwamini Kristo kwa matendo, yani kwa kufanya agano la kujikana na Kristo, kwa kujitwika msalaba wa mifungo ya dhabihu moja idumuyo hata milele, hao ndio miongoni mwa Wakristo wenye uwezo wa kukua kiroho. Sasa sikiliza. Katika Mathayo 16 mstari wa 24 anasema kwamba ukitaka kunifuata sharti ujikane, ujitwike msalaba ndipo nifuate. Ukitaka kunifuata sharti ujikane, ujitwike msalaba.
Kujikana ni kukataa mwili kwa mifungo. Kujitwika msalaba ni kufunga kwa kudumu, mfungo udumuo. Yaani ubebe msalaba usiutue. Ni pale ambapo unasema bwana, mimi kila Jumatatu nitafunga. Kila Jumatatu nitafunga. Maana hapo umeubeba msalaba kwa juma, unafunga siku moja kwa juma. Mwingine anasema nitabeba msalaba mkubwa zaidi, Jumatatu na Jumatano nitafunga. Huyo msalaba wake ni mzito zaidi na una thamani zaidi kuliko yule afunga siku moja kwa juma. Mwingine anasema mimi nitafunga Jumatatu, Jumatano na Jumamosi, siku mbili kwa siku tatu kwa juma. Huyo amefika ngazi nzuri kabisa, nzuri kabisa, inapendeza na kadhalika. Sasa wengine wanakwenda hivyo mpaka siku zote saba kwa juma. Mradi tunaposema kufunga ni pale ambapo katika milo mitatu iliyo mikuu unaacha milo miwili unakula mlo mmoja, umefunga. Unaweza ukaishi very comfortably. Unafunga siku zote saba kwa juma, yani unakula mlo mmoja tu kila siku. Ikawa ni maisha yako huko hivyo. Uko vizuri kabisa, uko mfungaji siku zote saba, Mkristo uko juu kabisa. Na hata katika Zaburi ya 50 mstari wa 3 tunaambiwa kwamba wacha Mungu, yani watakatifu wako. Anasema ni wale ambao wamefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu. Kuwakusanya ni wewe mchungaji, uwe na washirika waje kanisani wakusanye, wawe ni wale ambao wamefanya agano na Kristo kwa kufunga kwa dhabihu. Wale wafungaji, hata tunapokuja ibadani tuje tumefunga jamani. Ni Zaburi 50 mstari wa 5, wachungaji tuambie washirika waje kanisani wamefunga. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, kwa kufunga. Dhabihu sio fedha. Waliofanya agano na kwa dhabihu, kujidhabihu ni kufunga wapendwa. Wala sema kujidhabihu si ni kujitoa kuliko kujitoa, kujitoa kuliko kujitoa, kujitoa kuliko kujitoa, maana yake ni kufunga. Yesu mwenyewe akasema kwamba utampa Mungu kitu gani? Anasema hamna cha kumpa Mungu isipokuwa nafsi zenu. Yaani mili yenu kufunga, itoeni mili yenu ndio nafsi zenu. Itoeni mili yenu dhabihu takatifu. Ndio ibada yenu ya maana. Unakwenda kanisani kuja utoa mwili kwa dhabihu. Unakwenda kanisani umekula. Mwingine anabeba na maji. Wasema itoeni mili hiyo dhabihu ndio ibada yenye maana. Sasa unakwenda ibadani kuja utoa mwili kwa dhabihu. Umekula, mwingine mchungaji anabeba na maji kabisa. Mwingine soda. Mimi nilikuwa na mchungaji soda. Mimi nilikuwa na mchungaji soda. Mchungaji alikuwa anakunywa soda kabisa kanisani. Unaona hapo? Mchungaji alikuwa anakunywa soda kabisa kanisani. Mimi naona ukasimame pale. Achana, nitaendelea. Tunaendelea kidogo, watu wanatudisturb hapa makelele. Tueni radhi. Kwa hiyo hapo tunazungumza kwamba Wakristo wa rohoni ni wale waliomwamini Kristo kwa matendo, yani kwa kufanya agano la kujikana na Kristo kwa kujitwika msalaba wa mifungo ya dhabihu moja idumuyo hata milele. Hapa Mathayo 16:24 anasema ukitaka kunifuata rohoni, Yesu yuko rohoni, hayuko mwilini. Ukitaka kunifuata, yani ukitaka uje rohoni, ukitaka kuwa Mkristo wa rohoni, sharti ujikane, ujitwike msalaba, ukatae mwili, ujitwike msalaba. Kujitwika msalaba ni kuwa na utaratibu wa kudumu wa kufunga. Usiutue msalaba. Wanaotua msalaba wanaitwa maadui wa msalaba. Adui wa msalaba ni mtu ambaye amekataa kufunga. Kwa sababu msalaba ni kufunga. Msalaba ni dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Wachungaji na maaskofu tunaambiwa kwamba tumkusanyie Bwana wacha Mungu. Wacha Mungu ni watu gani? Wale ambao wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu. Yaani wanapokuja ibadani, wao waje kwa agano la kwamba tutakuja ibadani tumefunga. Kwa hiyo kila wanapokuja ibadani wao wamefunga. Ndio kufanya agano na Mungu kwa ajili ya ibada yenye maana. Itoeni mili yenu iwe dhabihu, ndio ibada yenye maana. Itoeni mili yenu iwe dhabihu. Yaani fungeni, ndio ibada yenye maana. Watumishi fulani wamegeuza eti dhabihu ni fedha. Ebrania, mnapokuja kanisani mje na mambo mawili, matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Matoleo ndio fedha. Ebrania 5 mstari wa kwanza. Tunapokwenda ibadani tuwe na mambo mawili, matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu kwa ajili ya mambo ya rohoni, fedha, matoleo kwa ajili ya mambo ya mwilini. Sasa wamechukua, wamejibandikia vyote. Matoleo mje nayo na dhabihu nao ni fedha, mje nazo. Ndio maana vikapu vingi. Kwa hiyo kikapu kimoja Ni matoleo, kikapu kingine ni dhabihu. Very serious. Please. Please, watumishi wa Bwana. Kikapu kimoja ni fedha, mje na matoleo. Kikapu kimoja ni matoleo, kikapu kingine ni dhabihu. Matoleo kwa ajili ya mahitaji ya duniani ni muhimu, lakini dhabihu kwa ajili ya dhambi. Biblia nasema dhabihu kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya mambo ya dunia, kwa ajili ya mambo ya rohoni, kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako, dhabihu. Ebrania 5 mstari wa kwanza na wa tatu, mstari wa tatu, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Tuanza Ebrania 5:1, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ebrania 5:3, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ebrania 7:27, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ebrania 9:26, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ebrania 10:11 mpaka 12, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Wapendwa, aliyesema dhabihu ni fedha ni nani huyu? Aliyeanzisha huu mchakato huu na kuharibu watu namna hiyo ni nani huyu mtu? Amelichakaza kanisa, limechakaa chakaa chakaa, kanisa limechakaa ovyo ovyo. Kwa maana nataka nikwambie, ukiamini kwamba dhabihu ni kufunga, Biblia hii inabadilika. It's no longer the Bible you know. Ukishaamini kwamba dhabihu maana yake ni kufunga, hii inabadilika. Leo ukisema dhabihu ni fedha, utafanya biashara baba. Utakusanya watu, ndio utakuwa na matita matita. Wakati Mungu anasema kwamba enyi kundi dogo, utakuwa na watu matita kwa matita. Ukisema Bwana asifiwe, wanaitika kwamba Bwana, njia pana. Lakini njia nyembamba, Bwana asifiwe, amen, amen, amen. Wawili watatu. Narudia kuambia ni kwamba kanisa la Daniel lilikuwa na watu wanne: Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Nakwambia kanisa la Paulo lilikuwa na watu watano. Mungu asema nitengeni wawili, Barnaba na Paulo, wakabaki watatu. Tunadhani makanisa hayo yalikuwa hawakuwa wengi kivile. Oho. Yesu anasema enyi kundi dogo, imempendeza Baba kuwapeni ufalme wa Mungu. Lakini haya matita matita, Bwana asifiwe, tita maana wengi mno. Takusanya matita matita, yani ni vingi vingi. Choma moto. Ogopa sana matita matita baba. Lakini Mungu anasema enyi kundi dogo, impendeza Baba kuwapeni ufalme wake. Ndio hivyo. Nendeni jamani. Ni dhabihu, ni kufunga. Kinachotenga kanisa la kweli na kanisa la uongo ni kula mwili, na kinachounganisha kanisa ni dhabihu. Kanisa la kweli ni dhabihu. Kwa hiyo hapa naomba nirudie tena hili, maana ni muhimu sana. Lakini Wakristo wa rohoni, wale waliomwamini Kristo kwa matendo, yani kwa kufanya agano la kujikana, yani la kufunga, la kusubisha mwili, ya kuchakaza utu wa nje, wamefanya agano hilo na Kristo kwa kujitwika msalaba wa mifungo ya dhabihu moja idumuyo hata milele, sawa sawa na Mathayo 16:24, Zaburi ya 50 mstari wa 5 na Ibrania 10 mstari wa 12. Hao ndio miongoni mwa Wakristo wenye uwezo wa kukua kiroho. Hao ndio Wakristo wenye uwezo wa kukua kiroho. Sasa tuangalie kukua kiroho. Tunasema kwamba katika kitabu cha Zekaria sura 13 mstari wa 8 mpaka wa 9 anazungumza kwamba katika uumbaji wa Mungu kuna mafungu matatu. Kuna fungu la wapagani, fungu la Wakristo wa mwilini na fungu la Wakristo wa rohoni. Anasema katika mafungu matatu, mafungu mawili yatakatiliwa mbali. Fungu la wapagani atalikataa na fungu la Wakristo wa mwilini atawakataa. Mayai atakataa. Samaki ambao hawajavuliwa kwa baharini atawakataa. Atachukua fungu la tatu la ndege walioanguliwa na kukua mpaka kuwa ndege kamili. Sasa kwa hiyo ndio ninavyoambia hapa katika Zekaria 13 mstari wa 8 mpaka wa 9. Maandiko haya labda tuyasome kabisa. Maandiko haya yanasema hivi.
Nasoma Zekaria 13 mstari wa 8 mpaka 9. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali. Hawa ni wapagani na Wakristo wa mwilini, nao watakufa. Wapagani na Wakristo wa mwilini watatupwa jehanamu, asema Bwana. Lakini fungu la tatu, Wakristo wa rohoni, litabaki humo, yani litabaki katika makusudi ya Bwana. Nami nitaileta fungu lile la tatu, atawaleta hao Wakristo wa rohoni na kulipitisha kati ya moto. Nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo. Nami nitajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Watalitia jina langu. Nami nitawasikia. Nami nitasema, watu hawa ndio wangu. Nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Kundi la tatu, Wakristo wa rohoni. Sasa tuangalie hapa. Kwa hiyo wapagani ni Wakristo, sorry, wapagani na Wakristo wa mwilini hawakui kiroho, hivyo watakatiliwa mbali. Watakatiliwa mbali. Lakini fungu la tatu, yani fungu la Wakristo wa rohoni, ndiyo Bwana ataileta na kulipitisha kati ya moto. Anasema hivi, nami nitaisafisha kama ambavyo tumeshasoma hapa. Nami nitaileta ile fungu la tatu, nitaipitisha kati ya moto na kadhalika. Tumeshasoma huko. Sasa kupitishwa kati ya moto maana yake ni nini? Ni kufanya agano na Bwana kwa dhabihu, ndio moto wenyewe. Dhabihu mifungo, kufunga funga funga funga, ndio moto wenyewe. Kwa hiyo ni maombi ya kufunga kwa ujumla, ndio kupitishwa kati ya moto. Na kusafishwa kama fedha, kusafishwa, kutakaswa kwa neno. Baba atakase naye kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kusafishwa ni kutakaswa, ni kufundishwa siri za Mungu kwa neno la Mungu, ni neno la Mungu. Na kujaribiwa kama dhahabu. Kujaribiwa kama dhahabu. Dhahabu ni kitu kinachovutia, kitu cha thamani, ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujaribiwa kama dhahabu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu hata kuliishi neno. Kama ilivyo katika Rumi 8 mstari wa 14. Alafu kulitia jina la Yesu. Kulitia jina la Yesu ni kumtumikia Mungu na kuishi maisha ya utauwa. Kumtumikia Mungu na kuishi maisha ya utauwa. Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23 wapendwa. Si kila semaye Bwana Bwana, yani mcha Mungu mcha Mungu, lakini wanaofanya mapenzi ya Bwana wanaomtumikia. Na vile wengi watakuja kwangu watasema wafanye miujiza, hao ni watumishi. Lakini nitasema siwajui, tokeni ninyi watenda dhambi. Sio watauwa. Ni watumishi lakini sio watauwa jehanamu. Ni mtauwa sio mtumishi jehanamu. Kwa hiyo ili uende mbinguni lazima uwe mtauwa na mtumishi kwa pamoja. Tuangalie wapendwa haya. Alafu anasema ya point ya tano, kusikiwa na Bwana. Kusikiwa na Bwana ni kubarikiwa baraka zote. Bwana akikusikia anakupa baraka zote, hasa baraka za kiroho. Kuna baraka za kimwili na baraka za kiroho. Baraka za kimwili watu wa dunia hii hawana hata moja. Lakini baraka za kimwili hata Wakristo wa rohoni wana hizo baraka. Sasa kwa mfano baraka za kiroho ni zipi? Baraka za kiroho ni pale ambapo Mungu anakubariki na Utatu Mtakatifu ndani yako, anakubariki na Roho saba ndani yako, jumla 10 hapo. Huduma 5 ndani yako, 15. Karama 9 ndani yako, 24. Hao ndio wanaitwa wazee 24. Wazee 24 maana ni baraka timilifu za Mungu ndani ya Mkristo. Ana Utatu Mtakatifu, Roho saba, huduma 5 na karama 9, jumla 24. Ndio wazee 24 kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4. Ufunuo 4 mstari wa 4. Ndio huku kusikiwa na Bwana ni kubarikiwa baraka zote hasa za kiroho. Hizi baraka za kiroho wapagani hawana hata moja. Hawana Utatu Mtakatifu, hawana Roho saba, hawana huduma 5, hawana karama 9. Hizi ni baraka kwa ajili ya watu wa Mungu tu. Lakini baraka za ugali, kujenga nyumba, kuendesha magari, baraka za dunia ndio teleteza kwa huko.
Sasa tusikazane mno, naomba baraka, naomba nyumba, naomba gari. Tunaomba vitu vya dunia. Tuombe Mungu. Tuwe saba ndani yetu. Tumtumikie kwa tuna huduma tano ndani yetu, tuwe na karama tisa ndani yetu. Ndio haya ambayo yanapaswa kufanyika. Kwa maneno mengine, kukua kiroho ni kuongezeka kwa idadi ya Roho wa Mungu ndani ya Mkristo, tangu roho moja tu wa maarifa hadi roho zote saba. Kukua kiroho ni kuongezeka kwa idadi ya Roho wa Mungu ndani ya Mkristo, tangu roho moja wa maarifa kwa yule anayefunga siku moja kwa juma hadi roho zote saba kwa mtu anayefunga siku zote saba kwa juma. Ndio kukua kiroho. Kwa hiyo kukua kiroho ni kuongezeka katika viwango vya ufungaji.